Sana TV.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Sana TV. Kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida, leo ni siku nyingine tena, tupo tena kwa mara nyingine tena Sana utangulia wakati na Sana TV, elimu na hekima. Sana TV inafanya vizuri kabisa kutoka katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Mimi langu jina naitwa Mubaraka Christopher Kunkuti, ndugu jamaa karibu penda kuniita Wakuzabuka. Siku nyingine tena leo tuko naye Alhabibi Sheikh Said Nestor Mwaipopo. Hapo zamani hakuwa Muislamu. Napenda kulizungumza hili si kana kwamba napenda kumkumbusha kurudi katika kule ambako kuliko kuwa siko, lakini napenda kuna watu wengine wahamasike na ikibidi wapate kujifunza kwamba wapate kujijua. Alikuwa mchungaji, leo hii amekuwa shekhe na mwanaharakati mkubwa kabisa wa dini ya Kiislamu. Sheikh Mwaipopo tunaye tena leo. Sheikh Mwaipopo, naomba kwanza watolee salamu watazamaji wa Sana TV popote walipo ulimwenguni, alafu kisha tuweze kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yao niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tupo Sheikh Mwaipopo na jambo ambalo limekuwa ni tatizo gaga uzito katika jamii sasa hivi, yani limekuwa linasumbua vichwa vya watu sana, kwamba swala zima la masuala ya tiba. Ili swala la tiba limekuwa ni jambo ambalo linaumiza vichwa vingi vya watu. Wewe ulikuwa ni mchungaji na sasa hivi wewe ni shekhe, lakini tunajua unafanya harakati nyingi, lakini katika harakati pia mnahusika na kufanya matibabu bila shaka. Sasa tunataka kujua hivi kule mwanzo ulipokuwa na sasa, hebu tuambie utofauti wa tiba baina ya kule na sasa hivi. Alafu je, kila mtu au kila shekhe anaweza akawa ni tabibu, yani akawa anatakiwa kujishughulisha na swala la kufanya tiba?
Okay, alhamdulillah, swali zuri. Kwanza nikueleze ndugu mtangazaji, tunaposema Uislamu, Uislamu ni dini iliyokamilika. Hakuna inachoshindwa Uislamu. Kwenye administration, kwenye masuala ya economics, kwenye masuala ya agriculture, kila kitu, everything, Uislamu umekamilika.
Economy, sports.
Ila tu labda mimi naweza kuwa sijui, na kama sijui bora niseme sijui, na kusema sijui mtume anasema ni nusu ya elimu. Sasa tatizo kubwa linaloingilia hapa, mimi kule katika Ukristo tulikuwa tukifanya mambo mengi sana ambayo tunaangalia kwenye Qur'an. Wallahi billahi tallahi. Mambo mengi sana ndani ya Qur'an.
Ni jambo la kustaajabisha hili katika mambo ambayo leo umezungumza, jambo la kustaajabisha.
Yeah.
Yaani mtu anaweza akawa si Muislamu lakini akawa anaichungulia Qur'an.
Yeah. Na dawa nyingi sana tulikuwa tukizitumia kutoka ndani ya vitabu vya Kiislamu.
Allahu Akbar.
Nyingi mno, lakini bahati mbaya Waislamu hawataki kukubali hayo. Na bahati mbaya kwamba Waislamu wengi walishindwa kubainisha ushirikina ni nini na uganga ni nini na tiba ni nini. Hawajui watu.
Umezungumza vitu vitatu: ushirikina, tiba, lakini pia na uganga.
Mashehe uganga
Hivi unaweza ukatuchambulia walau hata kidogo tukajua?
Na ushirikina ni kitu kibaya sana ambacho Mungu amekikataza. Na Uislamu katuambia katika madhambi ambayo siku ya kiyama hayana msamaha kwa Mungu, ushirikina na uchawi, kula mali za yatima, kukimbia jihadi na riba na kadhalika na kadhalika, kwa sababu huo sio mlango wetu. Jambo la pili, huo ndio ushirikina. Tunaposema mganga, watu wengi ukimuita mtu mganga wanafikiri kwamba bado ni mchawi au mshirikina. Mganga sio mshirikina. Mganga ndiye anayegangua, akaugangua ule ugonjwa, akautibu, anaitwa tabibu, ambapo hata hospitali zote huyu ndio mganga mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili, na yeye mshirikina yule.
Hapana.
Ila katika uganga ule tiba tunaosema ya kupiga ramli ni haramu, haifai. Na kama kuna mtu anapigia ramli watu asubiri majibu kesho kwa Mungu. Sasa basi watu wengi brother wamekwama hapo. Kwanza tiba, tunaposema uganga au tiba katika dini imo, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, maradhi yote yana dawa kasoro uzee na umauti. Na kweli Mtume kasema kweli, hata Wakristo wanakubali hilo kwamba ni kweli uzee na umauti, Mtume amethibitisha kwamba ndio havina dawa, kila mmoja atazeeka, kila mmoja atakufa. Tukitoka huko tunakuja kwenye tiba. Uislamu umeruhusu tiba, ndio. Uchawi huko huko, Qur'ani imethibitisha na hata Biblia imethibitisha.
Yaani haya mambo ya uchawi, vitabu vya Mungu vimethibitisha vipo uchawi, lakini pia vitabu vya Mungu vimethibitisha ziko tiba.
Upo. Zipo
Ni tiba za aina gani sasa ambazo tunajuzishwa sisi kuweza kuzifanya?
tiba za kuijua suna ya Mtume, namna gani alivyowatibu watu. Mfano kuyasomea maji, Mfano kuchukua habat soda, asali mbichi, kuchukua mimea yote ambayo Mungu ameitaja, Mtume ameitaja, mafuta ya zaituni ukiyasoma katika Qur'ani surati Nur. Na tatizo mafuta haya yamekuwa ni shida sana kwa Afrika.
Mafuta ya zaituni unayozungumza ndio yale mafuta ambayo wengine wanasema ya upako, au ni mafuta ya namna gani?
Yanaweza kuwa ndio hayo au sio hayo. Kwa sababu gani? Unajua mheshimiwa, haya mafuta yanasubiana sana. Kwanza zaituni ziko aina tatu na watu wengi hawajui.
Habari mpya kabisa na nyingine katika masikio yangu na kwako mtazamaji, bila shaka hii unapata ni kitu kigeni sana. Tumezoea kuona mafuta mengi wanasema wengine wanayafanyia mafuta watu wanayakanyaga, wengine yale mafuta wanapewa wayapake, wengine na wanazungumza kwamba kwa mafuta haya yanatibutibu vitu vya namna nyingi. Sasa uliposema yako mafuta ya aina tatu, unawezaje sasa ukayatambua na kuyabaini kwamba haya ndiyo yenyewe original na haya sio?
Nitakuonyesha hapa ninayo.
Hapo nayo.
Ninayo. Brother, zaituni, kuna zaituni ya kutoka Spain na Italy. Hii sio original. Naomba samani, sivunji soko la watu. Na wao wanakuambia hivyo, wala wakufichi. Kuna zeti ya daraja la kwanza, la pili na la tatu. Hizi zeti, iko zeti ya daraja la kwanza, hata Warabuni kwenyewe kuipata ni shughuli kubwa sana, kwa sababu ni very very expensive. Ukiipata hii zeti ya daraja la kwanza, shekhi, wallahi watu wanaweza kusema wewe ndio mchawi, wewe ndio nabii. Inavyofanya kazi kwenye maungo ya mwanadamu, inavyoweza kubatilisha uchawi, kwa sababu hata mitume walilogwa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa na Yahudi, akafunga uchawi na akamuomba Mungu, akasema, Mungu, kama Muhammad ni mtume wako, uchawi huu umpate, kama si mtume wako, uchawi huu usimpate. Mungu atakataa hiyo dua, Mungu akaikubali. Baadaye tena Mungu akamletea wahi malaika wakubwa Jibril na Mikail, wakawa wakimwelekeza mtume anasoma zile muadhatain, uchawi ukafeli. Kwa hiyo Qur'ani ndio final say, nje ya Qur'ani hakuna. Ukisoma katika Biblia, hata katika Qur'ani imo hicho kisa. Musa alayhi salatu wasalam alipambana na wachawi mbele ya Firauni. Firauni alikwenda kuchukua wachawi wa vijijini. Biblia Firauni inamuita Farao.
Ndio.
Wakaja wakapambana kwenye uwanda wa wazi kabisa. Wachawi wakatupa kamba zikawanyoka. Mungu akamwambia Musa, tupa fimbo yako. Musa akashinda kwa sababu alikuwa together na Mungu, uso kwa uso na Mungu. Kwa kuonyesha manabii na hata wafuasi wa manabii, hata mimi na wewe tukiwa na Mungu uchawi hautusumbui, ila tuache ujanja ujanja.
Hapo katika ujanja ujanja umesema hivi, yako mafuta ambayo yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ukaeleza katika mafuta hayo ya zeti ya kutoka Italy na Spain. Na haya mengine ukasema ni expensive. Sasa unayajuaje? Swali liko hivi, kwa sababu ujanja ujanja umekuwa ni mwingi. Sasa unayajuaje kwamba haya sio?
Unaona haya mafuta, ndugu yangu mtazamaji, angalia. Hii ni zaituni.
Naam.
Lakini zaituni hii feki. Ukija wewe huwezi kuijua hii ni feki, hii huwezi kuijua.
Hii ni zaituni.
Zaituni lakini ni feki.
Unajuaje sasa kama hii ni
Kwa mimi mtaalamu nayajua. Kwanza kwa rangi, alafu hata ladha mdomoni, hata uwezo wake wa nguvu, hata ile nembo ya hapa naijua. Iangalie zaituni original ni hii. Ukiangalia kwa mtu ambaye hujui unaweza kusema yote ni sawa. Iangalie hata rangi, hata nembo yake, lakini dumu lake ni sawa sawa.
Kuna vitu kidogo vimetofautiana.
Sasa hii original ukiipata original kama hii, dumu lake 5 liters kama hili ni dola karibuni 700 mpaka 800.
Original.
Wallahi billahi, original ni pure zeti ambayo ukiipata hii brother unakuwa tajiri, sababu kila anayekuja unamtibu. Na watu wengi wana maradhi ya kijini au ya kishirikina. Naomba nitoe sasa, mmeiona ni hii hapa. Watu wengi nitaeleza kidogo, wana maradhi ya kijini na dalili za maradhi yao ni haya. Shehe, watu wengi wanafeli maisha kutokana na majini na uchawi.
Ni kweli.
Hakuna kadari ya Mungu. Na dalili ya mtu mwenye jini au uchawi, dalili ya kwanza mtu mwenye uchawi au mwenye jini, na jini mbaya kuliko majini wote ni jini moja inaitwa Umu Subiani. Umu Subiani huyu hata kwenye kisomo unaweza ukachemka. Baadaye Umu Subiani ndio anageuka anakuja kuwa jini mahaba ambaye Waarabu wanamuita jini ashka. Sasa tabibu lazima ujue. Na tatizo watu wengi wanafikiri kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza akawa tabibu wa tiba za kisuna. Haya ndio matatizo, kwamba kila anayeweza akaomba dua basi anaweza akamsomea mtu kisomo cha Qur'ani. Kila anaweza kusoma ruqya anaweza eti kujua kusoma Qur'ani anaweza akasoma ruqya, kitu ambacho si sahihi. Ina maana mfano kila anayekwenda kusoma secular anaweza kuwa daktari.
Hapana, haiwezekani.
Mfano mwanafunzi ambaye yuko form 6 au form 4, ukimpa kitabu anachosoma mwanafunzi wa mwaka wa pili wa udaktari anaweza akakisoma, lakini haelewi matumizi yake. Ni sawa na wewe unaweza kuwa na simu.
Unaweza kuwa unaijua simu kupokea na kutuma message basi na kupiga, lakini hujui program zote za simu, lazima uelekezwe. Kwa si kila anayetumia simu anaweza akajua matumizi ya simu, si kweli. Kwa hapa ndio tatizo linalokuja kwa baadhi ya watu wengi sana wanaojua kusoma Qur'ani, wameingia kwenye fani bila kuwa wa kweli. Sisemi kwamba watu waongo au Waislamu ni waongo. Muislamu hawezi kuwa muongo katika tiba. Sasa dalili za huyu jini ambaye ni jini mbaya sana, ukipaka tu mafuta haya wallahi utasikia mwili wako unavyochoka. Na mafuta haya unapewa miko watu watatu wasiyapake. Mtu wa kwanza anayefanya kazi ya uchawi, mtu wa pili ambaye amelewa pombe, mtu wa tatu ni mtu ambaye yuko kwenye siku zake, mtoto wa kike. Na kama unapinga paka utakiona cha moto kilichomtoka kama ya shingo.
Haya mafuta zeti original.
Haya original. Sasa basi, dalili za mtu mwenye uchawi atajuaje? Dalili ya kwanza, anakuwa analala usiku, anaota anafanya tendo la ndoa, anaingilia au anaingiliwa. Dalili ya pili, mtoto wa kike kutokusikia hamu ya tendo la ndoa, ukimwingilia anasikia maumivu makali sehemu za faragha. Dalili ya tatu ni kuota ndoto za kutisha sana. Dalili ya nne ni kupata pesa kutokujua zinakokwenda. Dalili ya tano ni kuwa unatafuta kazi upati kazi wakati sifa ya kazi unayotafuta ipo. Dalili nyingine ni kuchukiwa sana. Dalili nyingine ni kupata maradhi kama hospitali kabisa, mara pressure, mara figo, mara macho, mara sukari, lakini ukienda hospitali unaambia hiki hauna, ukirudi nyumbani hiki unacho, mwisho mtu mpaka inafikia mauti anakukuta. Na Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, umma wangu itafika wakati vifo vitakavyoongoza ni baada ya umauti unaotokana na kadari ya Mungu, maafa yatakayoongoza ni maafa yanayotokana na shetani na uchawi na sihiri. Kwa haya mambo yapo. Sasa basi, mafuta haya ni mafuta muhimu sana. Alhamdulillah, mimi nafanya kazi ya dawa, kazi ya mihadhara.
Sasa Sheikh Mwaipopo, hapo hapo kuna swali. Sasa unasema ya mafuta umezitaja hizi dalili. Mtu anaweza akaona kwamba dalili hizi zimemgusa, anazo, kashatembea sana, imeshindikana kupata tiba sahihi. Na umesema ya mafuta kuna yaliyokuwa original na kwa sio original, na inawezekana watu hawayajui. Sasa mtu anataka kupata tiba iliyokuwa sahihi, anapata pataje sasa kupata haya mafuta yaliyokuwa sahihi, yaliyokuwa original?
Nikushukuru ndugu mtangazaji, nikushukuru sana. Kwanza niwaambie hivi, utayapata vipi? Sheikh Mwaipopo tumeandaa na mashehe zangu, wewe unafahamu, pale Buguruni Sheli. Buguruni Sheli. Kila siku kasoro Ijumaa tu kutakuwa na dua kubwa sana kuanzia saa 2 mpaka saa 6 mchana.
Buguruni Sheli ni pale Sheli au
Pale pale Sheli ukifika utapiga nambari ya simu hiyo inayopita hapo chini.
sawa?
Namba yetu ya simu inapita hapo chini, utapiga simu. Ukiwa nje ya nchi unataka tukutumie, tutakutumia kwa mfumo wa DHL. DHL wapo, tunakutumia, utapokea, lakini mafuta mjarabu sana. Na dalili nyingine, mtoto wa kike kuto kupata watoto, ukizaa watoto wanakufa. Dalili nyingine, mwanaume ukikutana na mke wako unashindwa kufanya tendo la ndoa, ukiwa mbali unamkumbuka mkeo, ukimkaribia tu hivi uwezi, hamna kitu, unakaa unakunywa madawa nguvu za kiume, unadanganya mtu, unakula Viagra, unakuja kupoteza maisha yako bure, au ndio unajiua kabisa. Kumbe tatizo hilo ni tatizo la jini mahaba. Ila mtu najua kitaalamu anakosa nguvu za kiume kama akiwa na maradhi yafuatayo: akiwa na kisukari, akiwa na pressure, akiwa na gauti, akiwa na stress. Stress ni mawazo, msongo wa mawazo, akiwa na hernia, akiwa na vidonda vya tumbo. Madaktari wote duniani bingwa wanasema ukiwa na maradhi haya huwezi ukapata nguvu za kiume. Lakini kama maradhi haya huna na unashindwa jimai, kajitafakari, wewe una subiani ambaye ni jini mahaba. Na jini huyu ni mshenzi, ni mbaya, ni hovyo sana. Unaweza ukaenda kwa shehe hapo ukasema huyu shehe muongo, mbona jini atoke, nimesomewa sana. Kumbe jini huyu ukifika kwa shehe anarudi nyumbani. Shehe anamsomea binadamu, ukirudi nyumbani anakupokea wao. Hata watu walioko Ulaya, walioko Warabuni, shetani huyu maradhi haya yakishirikiana kutokana na majini, min sharri waswasi lahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Ndio hawa. Mnisamee ulimi wangu, nilitoka kushoto niko kulia kwenye Uislamu. Kwa hiyo watu wengi sana kidogo nafasi hii wameshindwa kuijua. Ukitaka kunipigia simu yangu ni 0756 36 1906. Nipigie everything kupitia WhatsApp yangu, data yangu iko wazi, utanipata kila siku tunadua. Ukiwa nje ya nchi tunakutumia mafuta haya. Watu wengine, kina mama wengine hawazai, wengine hawaolewi kabisa, na wengine wakiolewa ndoa zinakuwa na migogoro kila siku, kutamani kuacha au kuachwa. Huyu ni shetani ndio anayefanya namna hii. Haiwezekani wewe umeoa kwa hiari, umeolewa kwa hiari, na kila wakati ni migogoro kwamba nitakuacha niache. Na akiachwa mwanamke kwa jinsi hii haolewi tena, Kama ndio jini mahaba. Na wewe kama mwanaume una jini mahaba ukiacha uowi tena. Na bahati mbaya watu wanashindwa kujua shehe. Kuna mtu anaweza kuwa jini mahaba anaye mke wake anajitibu yeye. Hajui sababu yale madhara ya mwanamke yanamdhuru paka yeye. Na kuna wengine jini anaweza kuwa naye mwanamke jini mahaba au uchawi kwa mwanamke anajitibu yeye mwanaume. Kwa ni watu kuto kujua. Kwa inatakiwa kwanza umueleze shehe tabibu anayekutibu kisuna ili yeye ajue, na kama kweli ni tabibu atakwambia ni jini fulani au huu ni uchawi fulani. Sababu hata uchawi una mafungu. Sio uchawi wote utakuwa sawa. Hata daktari makini shehe, ukifika atakusikiliza naumwa naumwa, ukisema atakueleza homa hii ni UTI au ni malaria au ni typhoid. Sababu si kila homa ni typhoid au si kila homa ni malaria. Kuna nchi duniani hazina malaria, watakushangaa, wala typhoid hazina. Mimi niwashukuru, niishie hapa binafsi, nimwachie ndugu mwongozaji wa kipindi. Watakao nihitaji namba zetu ni hizo hapo inshallah. Mafuta haya utatumia kokote ulipo. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivi ndivyo ambavyo Sheikh Mwaipopo au Sheikh Saidi Nestor Mwaipopo ameweza kuhitimisha katika siku hii ya leo. Ameeleza kwa uchache sana, nasema kwa uchache, lakini uchache wenye faida, ambapo bila shaka tumepata fawaida nyingi kabisa, mimi na wewe mtazamaji wa Sana TV. Nikwambie sana bado ipo sana kukuletea vipindi mfululizo vya namna hii. Tumeona haya mafuta original ya Zait, lakini tumeona pia mafuta ambayo si original. Leo watu wengi wanapigwa kanyanga, vijana wa mjini wanasema namna hiyo, katika Kiswahili fasaha wanasema wanadanganywa, wanaongopewa sana kuhusiana na masuala haya ya mafuta. Lakini Sheikh Mwaipopo au nimwite doktori leo, maana yake amekuwa ni doktori ambaye ameweza kupita vizuri kabisa katika TV television yetu hii ya online ya Sana TV. Bila shaka ndugu yangu umeweza kufaidika kwa namna moja au nyingine. Anasema umtafute kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo zinapita, kwa wale ambao watapiga kupitia WhatsApp, Imo au Facebook na mitandao mingine. Anza na code number jumlisha 255. Hii ndio code number ya Tanzania ambapo pia utaweza kumpigia na kuweza kumpata. Lakini anapatikana pale Buguruni Sheri. Buguruni Sheri pale kuna msikiti pale Buguruni Sheri jijini Dar es Salaam. Ukifika pale basi unaweza kumpata siku zote katika wiki kasoro siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ukimtafuta pia unaweza kumpata. Mimi nilikuwa nikikuletea haya, jina langu naitwa Mubaraka Christopher Kunkuti, ndugu jamaa karibu penda kuniita Wakuzabuka. Lakini kumbuka kamera hii ilishikiliwa na Alhabibi, naye si mwingine bali ni Abdul Aziz, umeona bwana Ibrahim Mokiwa. Lakini crew nzima tutoe shukrani sana ya Sana TV, akiwepo Shabani Saidi ambaye ndio mtayarishaji wa vipindi mbalimbali na mzalishaji wa vipindi mbalimbali ambapo tunaviona na tunaona matokeo yake. Ahlan wa sahlan, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka wasaa mwingine.
Sana TV.